Tuangalie formula ya average. Somo lililopita tuliangalia namna gani ya kutafuta sum. Sasa tuangalie sasa hivi average inakuwaje. Sasa average ni rahisi. Nimesema kama kwenye Excel ilivyokuwa kule. Huku ni vile vile, isipokuwa kuna namna yake tofauti. Kwenye average basic syntax utaandika select avg. Avg inamaanisha ni average. Sum inamaanisha sum. Count kama kawaida. Kwa avg utaandika hivi. Kwa sasa tunataka tutafute average ya score zote kwa wanafunzi wote. Kwa mfano ukiangalia table yetu hapa. Hii table yetu hapa tuangalie inaitwa, tuangalie table hili, select all from student. Tumekosea, select haijaandikwa sawa sawa. Sema muwe makini mnavyoandika. Select all from student. Tunaona sasa tutafute kitu kinaitwa average. Sasa ukija ukiangalia hapa tutafuta average ya hizi score zote. Kwa hiyo utachukua calculator yako utatest, utafute average hapa. Kwa mfano ukipiga enter hapa, average hapo utapata ni 60.375. Kwa katika hali ya kawaida utakaochukua calculator utaona inakujaje, lakini ni hiyo ndio formula kutafuta average. Vile vile hiyo average unaweza ukaimplement kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano ukitaka zile criteria labda kwa utaongeza where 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 kama kawaida. Naomba hii nikuachie practice mwenyewe uone inakuwaje kazi. Somo linalofuata tutaangalia minimum na maximum. Minimum na maximum.